عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumilizwa kwetu sisi kuwa ni rehma kwetu sisi pale alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatuja kutumiliza wewe Muhammad illa ni rehma, sio kwa watu wa Makka pekee wala watu wa Jaziratul Arab pekee, bali alikuwa ni rahmatan lilalamin, alikuwa na bado ataendelea kuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam mafundisho yake kwa baraka yaliyopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaweza kutufikia mimi na wewe. Hili ni neema kubwa, neema ambao sio rahisi kupatikanwa na mtu yoyote. Neema yenyewe ni ni'matul Islam. Hii ni ni'matul kubra, ni'matul uzma. Uislamu ni neema kubwa na ni neema tukufu, na sio rahisi mtu yoyote kupata ila yule ambaye ameafikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia katika hadithul Qudsi, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitu, enyi waja wangu nyote ni wenye kupotea isipokuwa yule ambaye nitamuongoza. Na kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika dalili za kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupenda wewe basi atakuongoza wewe. Ndipo pale tunaonana katika kila Ijumaa tukiambizana mema, tukifundishana mema, maneno yake yeye Mwenyezi Mungu na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ama katika maudhui yetu ya Ijumaa hii ya leo, kama tutakavyo afikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni wenye kuelezeana mada kuhusu maadili mema ya Uislamu. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya upendo. Uislamu ni dini ya huruma. Uislamu ni dini yenye maadili mema. Na haya sio maneno tu, bali hata vitendo ambao ametuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mafunzo aliyotupatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiyazingatia tutajua kweli Uislamu ni dini yenye amani, wala siyo dini yenye ugaidi. Uislamu ni dini ya amani, na hilo halipingiki, kwa sababu hata Muislamu akimsalimia Muislamu mwenzake humwambia assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Hii ni dua tayari, wamwombea Muislamu mwenzako amani. Na haya ni mafunzo ya Uislamu kuonyesha ya kuwa Uislamu ni dini ya amani. Moja katika mafunzo ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ametuhimiza ni amani. Katika hadith ambao imepokelewa na Abdullah ibn Salam ya kuwa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, afshu salam wa at'imu at-ta'am wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia enezeni amani, peaneni amani, ombeaneni amani. Malipo yake ni nini? Tutakuwa ni wenye kuingia katika Darus Salam. Hata ile pepo ambao tumeandaliwa sisi imeitwa ni Darus Salam, nyumba ya amani, kwa sababu Uislamu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake ni amani, na bado inaendelea kuwa amani na itaendelea kuwa amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia mafunzo mengi kuhusu amani, kiasi cha kuwa ametuambia hata yule mtu akija kukuamkua wewe kwa salamu yoyote, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, pindi pale mutakapokuja kuliwa kwa salamu, basi kuweni ndi wenye kujibu bora kuliko hiyo. Mtu amekuja kwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Au rudduha, ama uirudishe ile ile. Mwambie assalamu alaikum, mwambie wa alaikumus salam, yatosha. Uislamu ni dini ya amani, kwa sababu hata Abul Millah ambaye ni Sayyiduna Ibrahim, baada ya kuhama kutoka Palestine kuenda katika ardhi ya Makka na kuamrishwa kujenga Al-Kaaba, baada ya kujenga na kumpeleka mtoto wake ambaye ni Nabiullahi Ismail pamoja na mamake, Alipoamrishwa kurudi Palestine, alikuwa ni mwenye kuomba dua moja. Dua yenyewe yasema, Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mola ijalie huu mji iwe ni mji wa amani. Baada ya kuomba amani, ndiyo akawa ni mwenye kuomba kudumu katika Uislamu, yeye pamoja na vizazi vyake. Yote ni kuonyesha ya kuwa pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu pamoja na majini, lengo kubwa ni kumwabudu yeye, lakini mafunzo tunayoyapata ni kuwa Nabiyullahi Ibrahim katanguliza amani kabla ya ibada. Na hata katika akili yako ibada haiwezi ikapatikanwa bila ya amani. Lau kama siyo amani, hatungeweza kukusanyika katika pahala patukufu kama hapa. Lau kama siyo amani, hungeweza kutekeleza ibada zako wewe. Angalia ardhi ambao zimevurugika, ardhi ambao zimevurugwa, zimekoseshwa amani, wanakosa hata nafasi ya kutekeleza ibada zao. Mtu anataka kuswali, anaona mwenzake anauawa, hawezi akaendelea kuswali. Kwa hiyo ibada haiwezi ikapatikanwa bila amani. Ni kupatikanwe amani kwanza, kisha ndio ipatikanwe imani na ibada. Vile vile Sayyiduna Ibrahim aliendelea kuomba na kusema, Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam anasema, ewe Mola, ijalie ama ujalie huu mji iwe ni mji wa amani, kisha uwaruzuku watu wake. Katanguliza amani kabla ya riski, dalili ya kuwa hata ile riski haiwezi ikapatikanwa bila ya amani. Ni kupatikanwe amani kwanza, kisha ndiyo kupatikanwe riski. Lau kama sio amani, hungeweza kusafiri kwenda kutafuta riski zako. Lau kama sio amani, hungeweza kufungua ama kuendeleza biashara zako. Lau kama sio amani, hungeweza kufanikiwa katika jambo lolote. Ikiwa patakosekanwa amani, basi na mambo yote yatakuwa ni yenye kukosekanwa. Ndipo pale Uislamu ukawa ni wenye kuhimiza amani kabla ya mambo yote. Angalia katika mwaka ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau utapeleleza katika tarehe, tunapata mafunzo ya kupatikanwa amani kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tarehe twaelezwa ya kuwa amezaliwa katika amul fil, mwaka wa ndovu. Kwa nini umeitwa mwaka wa ndovu? Kwa sababu ndani ya mwaka huu kulikuwa na mfalme mmoja wa kutoka sehemu za Habasha. Katika historia, baadhi za historia twaweza tukakuta ya kuwa huyu Abraha, huyu mfalme ambaye alitaka kubomoa Al-Kaaba, ametoka Yemen. Kwa nini? Kwa sababu historia yatueleza ya kuwa huyu Abraha alikuwa ni jemedari wa jeshi wa kutoka upande wa Habasha. Na zama hizo Habasha ilikuwa imetawala sehemu nyingi. Moja katika sehemu ambazo zimetawalwa na Habasha ilikuwa ni Yemen. Na mfalme ambao alikuwa amewekwa zama hizo Yemen alikuwa ni mfalme dhalim kiasi cha kuwa huyu mfalme wa Habasha ambaye alitawala maeneo hayo akawa ni mwenye kumtuma mkubwa wa Jeshi lake ambaye ni Abraha kuja kumtoa huyo mfalme ambaye alikuwa akitawala Yaman. Baada ya kutolewa huyu mfalme dhalim sehemu za Yaman, huyu Abraha akawa yeye ndio sasa mfalme kwa kuwa amemwondosha yule mfalme dhalim. Katika tarehe twaelezwa huyu Abraha akawa ni mwenye kujenga jengo kubwa ili mradi watu kutoka sehemu tofauti tofauti wawe ni wenye kuabudu katika hiyo sehemu. Akapewa advice, akashauriwa na kuambiwa ya kuwa wewe Abraha umejenga jengo hili lakini huwezi ukafanikiwa kwa sababu watu wanaenda kuabudu katika Baitullahil Haram, wanaenda kufanya ibada zao huko Yaman, huko Makka. Hawawezi wakapata fursa yoyote ya kuja huku kwako kwa sababu sehemu ambayo yatambulika zaidi ni wapi? Ni Makka. Kwa hiyo ili upate watu katika hii sehemu ya Yaman, sehemu yako hii ambayo umejenga, basi ni lazima kwako wewe uende ukabomoe hiyo Al-Kaaba. Ndipo pale sasa akaandaa jeshi akatoka Yaman. Alipofika maeneo ya Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuangamiza jeshi lake. Jeshi lenyewe lilikuwa linaongozwa na ndovu, ndio maana likaitwa Amul Fil. Kwa hiyo mwaka huu huu ndipo pale Mwenyezi Mungu anatueleza katika Suratul Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt, basi na waabudu Mola wa hii nyumba, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Hapa ndio mahalu shahid, wamwabudu Mola wa hii nyumba ambaye amewasalimisha wao kutokamana na hofu iliyowapata wao pale Abraha alipokuwa anataka kuingia na jeshi lake kubomoa Al-Kaaba. Wa amanahum min khawf. Tayari twakuta ya kuwa ni mwaka ambao kulikuwa na amani, na katika tarehe twaelezwa huyu Abraha alipokuwa anaingia Makka pamoja na jeshi lake, ilikuwa bado masiku chini ya 50 kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale tunaambiwa Mtume alizaliwa katika mwaka wa ndovu, Amul Fil. Ikhwata al-a'izza, Uislamu ni dini ambao imetufundisha amani. Uislamu ni dini ambao imetufundisha kupendana na kutukataza sisi kuchukiana, kuhusudiana na mambo mengine mabaya. Angalia katika hadithi ambao imepokelewa na Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Bai'u najash ni mfano wewe uko na biashara zako, kisha kuna mteja amekujia wewe, kisha bidhaa anayohitaji yeye katika bei ya kawaida huuzwa tuseme mfano wa shilingi 100, kisha wewe ukaongeza shilingi 20, sio ili upate faida, la, ili tu umuumize yeye kibiashara. Hii inaitwa bai'u an-najash. Mtume anatuambia la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msipandishiane bei, wala tabaghadu, wala msibughudhiane, msichukiane. Wewe usimchukie Muislamu mwenzako, hata asokuwa Muislamu usimchukie pia, mchukie kwa yale anayoyafanya, sio kwa yeye anayefanya. Wala tadabaru, wala musipeane mgongo. Kalia mafunzo yote hayo, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia wala asiuze mmoja wenu juu ya bei ya wengine ama juu ya bei ya mwenzake. Hii pia ni mambo mengine ambao hufanyika katika biashara, ya kuwa kuuza bei juu ya bei ya mwenzako ni mfano, kuna mteja amekuja. Huyu mteja amekuja kwenye duka lako kutaka kununua kitu. Kamwambia bwana, hii bidhaa inauzwa shilingi 100. Inauzwa shilingi 100. Kamwambia sawa basi nitakuja kununua. Kabla hajaondoka pale, akaja kufuatwa na mwingine na kumwambia bwana, huyu amekuuzia 100, lakini mimi nitakuuzia kwa shilingi 90, ama nitakuuzia nzuri kuliko hilo kwa shilingi 100. Hilo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje? Ametukataza. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa mafunzo na kutuamrisha ya kuwa kuweni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mandugu. Ndipo pale tunakuta katika tarehe Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka mji wa Makka kwenda Madina, kitu cha kwanza ambao alijenga baina ya Ansar na Muhajirun ni undugu, ni brotherhood. Alijenga undugu baina yao, wakawa ni wenye kupendana, wakawa ni wenye kuhurumiana, wakawa ni wenye kusaidiana. Mtume anatuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, kwanza hamdhulumu yeye, wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi yeye. Kalia, haya ni mafunzo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupatia, na yote yanaonyesha amani iliyoko ndani ya Uislamu. Kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake basi ni haramu kwake yeye damu yake. Angalia, Uislamu umetukataza kumwaga damu. Hata pale tulipoamrishwa, tuliamrishwa illa bilhaq, isipokuwa kwa haki. Huyu bwana anastahiki kuuawa, kama mfano wa qisas na mambo mengine ambao tumepewa katika mafunzo ya Uislamu. Kwa hiyo wewe ni haramu kumwaga damu ya Muislamu hata asokuwa Muislamu bila ya sababu yoyote. Wa maluhu, na mali yake, kumpokonya mali yake ama kumfanyia lolote kuhusu mali yake. Wa irduhu, na cheo chake. Haya ni mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi, na ni mambo lau watu watakuwa ni wenye kuyachunga, basi amani itakuwa ni yenye kupatikanwa. Uislamu ni dini ya amani, wala siyo dini ya ugaidi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anatueleza kabair, kama dhambi makubwa makubwa. Kwanza alitufundisha ya kuwa shirk ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa. La pili, as-sihru, uchawi. La tatu akatuambia kuua nafsi, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi ambao Katazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuawa isipokuwa kwa haki. Haki yenyewe ni kama kukitokea qisas. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Hata katika kisasi yenyewe tukapewa had, alhurru bilhurr walabdu bilabd waluntha biluntha. Angalia, Uislamu inachunga kabisa amani katika jamii. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walakumul qisasul haya, ya kuwa ni kwenu nyinyi kisasi, kulipiza kisasi ndipo uhai utapatikana. Pale kisasi ikiwa ni yenye kusimamishwa katika jamii, ndiyo uhai utapatikana. Itakuja katika akili yako, vipi kisasi itasababisha uhai wakati mtu akimuua mwenzake na yeye atahukumiwa kufanyeje? Kuua. Hapo itakuwa watu wawili wamefanyeje? Wameenda. Je, kuna uhai hapo? Lakini wenye ufahamu wanatuambia ya kuwa makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia sisi uhai baada ya kisasi ni kuwa mtu pale atakapojua ya kuwa mimi nikiua nitauawa, ataacha kufanyeje? Ataacha kuua, ndipo patapatikanwa uhai ya watu wawili. Kwa hiyo kisasi ni kitu ambao kimewekwa ili mradi uhai uwe ni wenye kupatikanwa. Na vita vyote, waweza ukajiuliza, iweje Uislamu ni dini ya amani wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepigana vita vingi? La, vita vyenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuleta amani, na ukichunguza vita vingi ni vita ambao wale makafiri walitaka wenyewe kupigana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kudi defense, kuwazuia wao wasiwaangamize Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafunzo yake anatufundisha amani, na leo wanajitokeza watu na kusema ya kuwa Uislamu ni dini ambao imesimama kwa vita, Uislamu ni dini ambao imesimama kwa upanga. Huoni hata katika mimbar siku ya Ijumaa khatibu akisimama anashikilia fimbo, hiyo fimbo yamaanisha ya kuwa aljihad. La, huyo atakuwa hajaelewa Uislamu. Fimbo ina maana yake, wala haimaanishi vita. Uislamu ni dini ya amani, wala sio dini ya vita. Mtu anajitokeza katika zama hizi za siku hizi akidai ya kuwa Uislamu ni dini ambao imesimama kwa vita, lakini Uislamu ni dini ambao umesimama kwa amani. Uislamu ni dini ambao imesimama kwa huruma. Uislamu ni dini ambao umeenea kwa upendo baina ya Waislamu kwa Waislamu na Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Leo wasiokuwa Waislamu wanasingizia Uislamu ni dini ya ugaidi. La, hakuna katika tarehe yoyote ya Uislamu inayosema ya kuwa Uislamu ni dini ya ugaidi, bali ni maneno tu wanajisemea. Wewe leo chunguza, kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kina nani wanaeneza ufisadi katika ulimwengu? Ni kina nani wanaeneza vita katika ulimwengu? Je, kuna ugaidi zaidi ya kuwaua watoto wadogo ambao hawana kosa lolote? Je, kuna ugaidi zaidi ya kuwaua kina mama ambao hawajafanya makosa lolote? Hakuna ugaidi zaidi ya hiyo, bali wanaosema Uislamu ni dini ya ugaidi, ukichunguza sana, wao ndio huwa ni magaidi. Nafikiri ya kuzungumzwa ni mengi na muda nao umefika. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe na mawaidha machache kama hayo, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.